Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kipindi cha Kiislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kwa mara nyingine tena tupo pamoja katika kipindi kitukufu, kipindi cha Kiislamu, kipindi cha mawaidha. Mpo nami ndugu yenu Khamisi Abbasi Mtupa, imamu wa Masjid Quba, msikiti uliopo mtaa wa Mwanalugali, kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, na shekhe wa mkoa wa Pwani. Leo hii katika kipindi cha Kiislamu tutakuwa na mawaidha yenye mada isemayo dunia na msukumo wa mmomonyoko wa maadili. Dunia na msukumo wa mmomonyoko wa maadili. Kama kuna kilio kikubwa kabisa ambacho wanadamu kila kukicha wanabubujikwa na machozi, basi ni kilio cha mmomonyoko wa maadili, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, ngazi ya East Africa, ngazi ya Afrika, ngazi ya ulimwengu. Ngazi hizi zote kuna vilio vinavyohusisha mmomonyoko wa maadili. Lakini hili si gonjwa ambalo halina tiba, ni gonjwa ambalo lina tiba, tena tiba yake imetengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawatuma madaktari mbalimbali kuja kusimamia tiba ya mmomonyoko wa maadili. Mitume wote walioletwa 25, moja ya magonjwa ambayo wamekuja kupambana nayo ni mmomonyoko wa maadili. Kuna ambao walipewa meseji za papo kwa papo za midomo peke yake, na kuna ambao walipewa kufikisha ujumbe wao kupitia midomo yao, na walipoondoka vikabakia vitabu ambavyo vimeeleza yale ambayo amewatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye amepewa kitabu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho ni tiba mujarrab, ni tiba ya uhakika ya gonjwa la mmomonyoko wa maadili. Lakini kwa kuwa yeye ndiyo mfasiri mkubwa, basi tafsiri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inazingatiwa kuwa ndiyo mafundisho sahihi au hadithi zake sahihi zinazohusiana na kutibu gonjwa la mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo leo tutaona baadhi ya mifano michache katika mifano mingi sana inayoelezea mmomonyoko wa maadili. Dunia hivi sasa ina msukumo mkubwa, kama mnavyoelewa kwamba dunia huwezi ukaiona kwa macho. Dunia ni mimi na wewe na vilivyomo ndani ya ardhi, tunasema ni dunia. Sasa dunia hivi sasa imekuwa na msukumo mkubwa kupitia elimu, kupitia teknoloji, kuvifanya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni miiko, vilikuwa ni haramu, leo vile vitu kuonekana kama ni vitu vya kawaida, baadhi kufika mahala kuonekana ni kama mambo ambayo mtu usipoyafanya mambo hayo basi wewe ni mshamba, huna maendeleo, hujitambui, hujielewi, sawa sawa katika mambo ya dini, sawa sawa katika mambo ya society, sawa sawa katika mambo ya kisiasa. Sasa dunia na msukumo wa mmomonyoko wa maadili. Tuone uongo na udanganyifu, namna gani dunia hivi sasa ilivyokuwa na msukumo mkubwa wa kuikataa haki, wa kuikataa kweli na kuifanya dhambi ya uongo iwe ndiyo dhambi ya haki, iwe ndiyo dhambi ya ukweli. Msukumo wa dunia katika kuihalalisha dhambi ya uongo ionekane kuwa ni dhambi ya haki, katika tengezo la uongo, tengezo la udanganyifu lifike mahala lionekane kuwa ndiyo haki ambayo kila mwanadamu anatakiwa asimame kwenye jambo hilo. Na mtu ikionekana anatenda haki, amesimama kwenye ukweli, basi huyo ataonekana ni msaliti wa ulimwengu. Katika aya nyingi zinazohimiza ukweli na kujiepusha na udanganyifu na uongo ndani ya Qur'ani, tuishi na aya moja katika Suratu At-Tauba 119. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu muogopeni. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Katika dini yetu ya Uislamu, Uislamu ndiyo package, ndiyo container, ndiyo nyumba. Lakini mule ndani ya Uislamu kuna watu wana sifa ya uumini. Tunaweza tukasema kwamba kila muumini ni Muislamu na si kila Muislamu ni muumini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya nyakati huwa anawazungumzia Waislamu, lakini hufika mahala Mwenyezi Mungu akawazungumzia wale waumini, na anapowaita waumini Mwenyezi Mungu, basi wale waumini wanatakiwa kutega sikio. Mungu anataka kuelekeza nini? Anataka kusema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu anytime, katika kila jambo. Kisha wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na grupu la watu wema, la watu wa kweli. Wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na grupu la watu wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Tauba 119 anawakumbusha waumini duniani kote kwamba sifa ya waumini ni hii anayoitaja Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'a sadiqin, kuweni muda wote, kuweni wakati wote, ma'a sadiqin, pamoja na kundi la watu waliokuwa wa kweli, pamoja na grupu la watu waliokuwa wa kweli, ambao wamebeba ukweli, wamejipamba na sifa ya ukweli, wamejiweka mbali na sifa ya udanganyifu, wamejiweka mbali na sifa ya uongo. Hao watu ambao waliokuwa wa kweli, basi kila muumini anatakiwa ajipambe na sifa ya watu waliokuwa na ukweli. Kwa hiyo wakati tunaishuhudia dunia ikitengeneza msukumo wa mmomonyoko wa maadili katika mambo mengi, tunamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeiumba dunia na vilivyomo ndani ya dunia, yeye anatukumbusha kwamba sisi tushikamane na makundi ya wale waliokuwa wakweli, wakweli katika kuzungumza, wakweli katika kutenda, wakweli katika kila mambo ambayo wanaoyafanya. Tutosheke na aya hii ili tumchukue na yule ambaye ameifasiri aya hii, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye amesema katika hadithi yake tukufu aliyoipokea sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, amesema. Amesema nini Mtume? Amesema, iyakum walkadhiba, jiepusheni na uongo, jiepusheni na udanganyifu. Iyakum walkadhiba, jiepusheni na uongo, jiepusheni na udanganyifu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha kwamba hata kama ulimwengu ukitengeneza msukumo wa mmomonyoko wa maadili, Nyinyi shikamaneni na kujiepusha na uongo. Iyakum walkadhiba, jiepusheni, ole wenu na jambo la kuongopa. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unamsukuma mtu kwenye uovu, uongo unamuelekeza mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu unamuelekeza mtu katika shimo la moto wa Jahannam. Uongo unamsukuma mtu katika uovu na uovu unamsukuma mtu katika shimo la moto wa Jahannam. Wama yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba, na hatuacha kuwa mtu anaendelea kuongopa siku zote, anaendelea kusema uongo siku zote, na anaukusudia ule uongo. Yani inafika mahala mtu haongopi kwa bahati mbaya, haongopi kwa dharura, bali anakusudia kabisa kusema uongo, anakusudia kabisa kushika kalamu yake awaandikie watu jambo la uongo. Na sasa hivi tuna mitandao, inafika mahala mtu anaandika ujumbe wa uongo wa kuongopa, iwe anaiongopea jamii au anaandika uongo wa kuitengenezea sintofahamu serikali na raia wake. Katika maeneo mengi watu wanakusudia kuongopa kwa midomo, kuongopa kwa kalamu, kuongopa kwa kompyuta, kuongopa kwa aina mbalimbali. Wayataharra alkadhib, na huyu mtu anakusudia kabisa kuongopa, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka huyu mtu hufika mahala akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni muongo. Yani kile kitendo cha mtu kujizoesha kuongopa kusema uongo, kuongopa kusema uongo, basi anakuwa anajiwekea kidote cheusi, kidote cheusi katika moyo wake na kule katika alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu kwa wingi wa kuongopa, basi huwa anaandikwa fulani sifa yake ni uongo. Kwa hiyo hapa tumepata vitu viwili. Kwanza tumepata aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba enyi waumini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na kundi la watu wa kweli. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha tujiepushe na uongo, kwa sababu uongo unamuongoza mtu katika uovu na uovu unamuongoza mtu katika moto. Na mtu hatoacha kuwa anaongopa na anakusudia kuongopa mpaka huwa anaandikwa katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fulani huyu sifa yake ni uongo na atakufa na sifa hiyo. A'adhana Allahu min dhalika, Mungu atulinde na jambo hilo. Kwa ilivyo tumeona eneo la kwanza la msukumo wa dunia katika mmomonyoko wa maadili ni eneo la uongo na udanganyifu. Na hapa nitoe mfano mmoja katika nyongo nyingi ambazo dunia inawatengenezea watu waishi katika mambo ya uongo. Tunakuta kwamba dunia ya wasomi nologisti, dunia ya watu ambao wameendelea kiteknolojia, ya watu wa sayansi, wamefika mahala wameitenga siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 ya kila mwaka kuwa ni siku ambayo imerasimishwa watu kuongopa, watu kusema uongo, watu kudanganya. Kwa hiyo wanaweza wakatokea watu wakaandika kwenye matangazo mbalimbali, fulani amepatwa na janga hili, jamii kataharuki, fulani kalazwa, watu wakamiminika hospitalini, fulani kapata accident. Mtu anatafuta ule uongo wake, na huwezi ukamshtaki huyu mtu kwa sababu ati dunia imeirasimisha siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 kila mwaka kuwa ni siku halali kabisa watu kuongopa. Hili lina msingi gani kwa mtu ambaye ana akili safi? Kwa nini dunia ambayo inasumbuka na majanga ya aina mbalimbali itengeneze siku maalumu iwe ni halali watu kuongopa na ikaitwa siku ya wajinga? Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba dunia na msukumo wa mmomonyoko wa maadili. Sasa sisi hatuendeshwi na dunia, sisi tunaendeshwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili ambalo dunia lina msukumo nalo hivi sasa ni uchochezi na fitina na chuki. Katika jambo ambalo tunalishuhudia kwamba kufika mahala dunia ikaamua kutengeneza watu maalumu kabisa wa kuingiza chuki kwa watu ambao wameshikamana, wa kuingiza farka kwa watu ambao wako wamoja, wa kuingiza hata umwagikaji wa damu kwa watu ambao Wanaishi kidini pamoja, wanaishi kwa matofautiano ya rangi na makabila pamoja, lakini dunia ikaamua tu ima kwa kile ambacho wanakitafuta kwa watu wale, kwamba hawa wakigombana, wakiingia katika vurugu, basi sisi tutaweza kwenda kuokota hiki na hiki, hiki na hiki. Kama wanavyosema Waswahili, vita ya panzi basi ni furaha ya kunguru, anakuja kumuokota mmoja mmoja wakati nyinyi mnagombana. Sasa tunaona leo dunia ina msukumo wa mmomonyoko wa maadili katika kuchochea chuki na fitna kwa watu ambao wanaishi katika amani. Fitna ina nafasi gani katika dini? Uzito wa dini na fitna, dini na fitna ikoje? Hili tulione hili jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 191 Al-Baqara anasema walfitnatu ashaddu min alqatli, na fitna dhambi zake ni kubwa mno kuliko ni kuua. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza viumbe wake kwamba dunia itakapokuwa inatengeneza mzunguko wa fitna, nyinyi shikamaneni na kuikimbia fitna, kwa sababu dhambi za fitna ni kubwa kulikoni dhambi ya kuua. Kuua, mtu anaweza akaua kwa sababu ya fitna. Fitna ndiyo inayosababisha watu watofautiane. Fitna ndiyo inayosababisha ndugu na ndugu wavunje udugu, ni kwa sababu mtu kapeleka fitna. Fitna ndiyo inayosababisha majirani wa nyumba, majirani wa nchi kwa nchi waingie katika mizozo kwa sababu ya fitna. Fitna ndiyo inayoondoa umoja katika jamii, umoja katika nchi. Fitna ndiyo ambayo imesababisha nchi, baadhi ya nchi zipo katika vita ni kwa sababu ya fitna. Sasa watu wanapouawa ni kwa sababu ya mtu mmoja tu kapeleka fitna, tena ya mdomo, ya maneno, ya gazeti. Sasa hapa maana yake ni nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka waumini tutahadhari sana na kuiingiza jamii katika hali ya fitna. Fitna ni kitu ambacho kimeharamishwa sana. Tunaona leo msukumo wa fitna duniani katika media, katika mitandao, wanazuka baadhi ya wanadamu, wengine huwajui, wengine wapo wametengenezwa kimifumo ya kidunia, kazi yao ni kuleta fitna, kuchochea fitna, kugombanisha watu. Walfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya mno, ni kubwa mno dhambi zake kulikoni kuua, kwa sababu hiyo fitna yenyewe ndiyo mauaji, hiyo fitna yenyewe ndiyo kuua, hiyo fitna yenyewe ndiyo sumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tujiepushe na fitna. Kuna hikma ambayo inazungumzwa katika dini ya Uislamu na imeandikwa katika vitabu, si hadithi ya Mtume Muhammad, bali ni hikma ambayo imebeba msingi na uzito wa kujiepusha na fitna. Hikma inasemaje? Hikma inasema alfitnatu naima la'ana Allahu man ayqadhaha, fitna imelala usingizi tena wafofofo, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu mwenye kuiamsha fitna. Alfitnatu naima, fitna imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu mwenye kuiamsha fitna. Unawakuta ndugu wamependana, wameshikamana, wamehurumiana, wanasaidiana, wewe unakwenda kuingiza neno la fitna, kesho kuna kutokea mpasuko mkubwa. Wale watu tena wanakuwa hawapo karibu, hawana mshikamano, hawana kusaidiana, bali wanatangaziana hata kukatiana sanda, usinizike siku ziki. Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu fatani. Jambo la fitna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaliharamisha hata katika mambo ya ibada. Ibada hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwajibisha, mtu hatakiwi pia kuziendesha katika sura ya fitna. Unaweza ukajiuliza, fitna katika ibada inapatikana vipi? Siku katika masiku, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muadh aliwasalisha Waislamu swala fulani ya faradhi, lakini katika ile swala Muadh alisoma sura ndefu sana, alisoma sura ndefu sana. Katika wale watu ambao waliokuwa wamesali, Wapo ambao walimudu, lakini wapo ambao kila mmoja alikuwa na tafsiri yake ndani ya moyo kutokana na urefu wa ile sura ambayo ameisoma Muadh. Baada ya kumalizika pale, wapo wengine walikimbilia kwa Mtume kwenda kulalamika, Muadh kasoma sura ndefu kadha wa kadha. Muadh aliulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afatan ya Muadh, wewe ni msababishaji wa kuleta fitna, ufike mahala unalifanya jambo ili watu waichukie sala kwa urefu wa sura uliyosoma. Akatuachia kanuni, akatuachia kanuni, akatuachia kanuni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyosema kwamba idha salla ahadukum binnas, atakapowasalisha mmoja wenu watu, falyukhaffif, afanye wepesi, fa inna fihim dhaifu wasaqimu wa dhal haja, mmoja wenu anapowasalisha wengine afanye wepesi. Kwa sababu gani? Katika hawa wanaowasalisha kuna mnyonge wa mwili, mwili wake mtu mwingine ni mnyonge, kuna mgonjwa na kuna mwenye haja. Wa idha salla ahaduhu, na atakaposwali peke yake, falyutawil masha, na arefushe vyovyote atakavyo. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakataza fitna hata katika mambo ya ibada, hata katika mambo ya ibada. Na hapa pia nitumie fursa hii kuwakumbusha baadhi ya maimamu wenzangu, kuwakumbusha tu kwamba hufika mahala mtu akaamua kufanya mutalaa au mudhakara wa sura aliyohifadhi kupitia swala, ima anawaswalisha watu swalatu subhi, na hasa katika ile misikiti ambayo ipo katika community, katika society kubwa, misikiti ambayo ipo katika vituo vya mabasi, ipo katika masoko, ipo katika maeneo ambayo watu wanaingia na kutoka. Haya ni maeneo ambayo watu wanataka watekeleze sala, wamalize, wakawahi majambo yao mengine. Mtu mwingine awahi akapande chombo cha usafiri. Sio unamkuta mtu pale anaamua kumtafuna ng'ombe, maana yake anaileta ile Suratul Baqara ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, raka ya kwanza tu. Kwa hiyo unakuta watu badala ya kumsikiliza, kila mtu ndani ya moyo anaanza kumlaumu yule imamu, anaanza kumchukia yule imamu. Hili sio jambo zuri. Unapowaswalisha watu, basi soma ile sura ya kati na kati, sio ndefu wala sio fupi. Na ukisoma sura ya wastani, ndio jambo ambalo analitaka Mtume Muhammad. Ad-dinu yusru, dini msingi wake ni wepesi, si kuleta fitna. Kwa hiyo hapa tunazingatia fitna ambayo Mtume anaikataza hata katika miongozo ya sala, hata katika miongozo ya ibada, kwamba katika ibada ambayo imekuja katika sura nyepesi kabisa, wewe usilete fitna sasa ikafika mahala ukaleta uzito, ukawafanyia watu kero, wakaanza kuichukia ile ibada kwa fitna yako. Kwa hiyo tunaona kwamba katika msukumo wa mmomonyoko wa maadili unaosimamiwa na dunia hivi sasa ni eneo la usambazaji wa fitna. Kuna nchi zimeingia katika vita kwa sababu ya fitna ya dunia. Kuna watu wameingia katika kuasiana, katika magomvi kwa sababu ya fitna ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha na dhambi na janga la fitna. Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni kubwa mno dhambi yake kulikoni kuua. Kwa muktadha huo tumepata mifano miwili katika mifano mingi, niliweka mifano mingi sana, lakini tumetosheka na mifano miwili ili angalau tuizungumze kwa ufasaha. Mfano wa kwanza katika dunia na msukumo wa mmomonyoko wa maadili, tumeelezea suala la uongo na udanganyifu. Katika business tunakuta udanganyifu leo umekuwa kitu cha kawaida. Mtu akikamua maziwa lita 1 ya uhakika, basi ataweka lita 1.5 maji. Mtu akitengeneza bidhaa, tunashuhudia kwa mfano shirika la viwango Tanzania TBS, mara kadha tunaona katika mitandao, katika television, magreda yakiharibu bidhaa za aina mbalimbali ambazo zimetengenezwa ziwafikie walaji wa vyakula, zimetengeneza zikawafikie watu ambao ima vipodozi au vitu mbalimbali, lakini hao waliovitengeneza hawakushikamana na ukweli.
Yaani mpaka vinatoka huko duniani vinakuja kuharibiwa katika nchi yetu. Na hapa tunaipongeza serikali kupitia shirika la viwango TBS kwa kusimamia ukweli, kwa kusimamia uadilifu wa bidhaa, ili watu wasile bidhaa ambazo zimefanyia udanganyifu. Kwa hiyo udanganyifu umeenea katika maeneo mengi kwa msukumo wa dunia. Turudi katika misingi ya imani, turudi katika misingi ya vitabu vyetu vitukufu, ili dunia ibaki salama kwa kujiepusha na udanganyifu na uongo. Na jambo la pili tumelimalizia suala la uchochezi na fitna. Tumeona kabisa fitna hivi sasa imekuwa kubwa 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 kubwa. Kila ukifungua mitandao ya kijamii ni fitna unakutana nazo. Huyu anahamasisha hili, humuoni, yupo huko amejificha, dunia imemficha, lakini anahamasisha fitina. Na watu kama hamna akili zilizokuwa timamu, basi mtamwamini huyo mtu ambaye pengine ni robot anawahamasisheni nyinyi mtoke katika majumba yenu, mfanye fitina, mharibu mali zenu, mharibu majumba yenu, mharibu nchi yenu. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiharamisha. Tuishi bila ya kuleta uchochezi, tuishi kwa kuikimbia fitina, tusiwe sisi ni wasababishaji wa fitina. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuoneshe haki tuitambue tuifate, na tuoneshe batili tuitambue tuiepuke. Ni kipindi cha mawaidha ya Kiislamu yaliyoletwa kwenu na mimi ndugu yenu Khamisi Abbas Mtupa, Imamu Masjid Quba, msikiti unaopatikana mtaa wa Mwanalugali, kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na shekhe wa mkoa wa Pwani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.